Mheshimiwa na mpendwa sana Padri Albin Tesha, kwa heshima kubwa na kwa matumaini makubwa kwako, ninakutaja, ninakuteua na ninakusimika rasmi kuanzia leo kuwa baba paroko wa familia hii ya Mungu iliyopo katika parokia hii ya mwili na damu takatifu ya Yesu Kristo hapa Naibili. Ujitahidi daima kwa uwezo wako wote kuihudumia familia hii ya Mungu uliyokabidhiwa. Fanya hivyo kwa moyo uliojaa wema, huruma, unyenyekevu, busara, sadaka na upendo wa kichungaji. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo zake. Ufuate daima mfano bora na safi wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Ibada hii ya kusimikwa kwa Padri Albin Tesha kuwa baba paroko wa parokia hii ya mwili na damu takatifu ya Yesu hapa Naibili imefanywa leo na askofu wa jimbo tarehe ya 3 mwezi wa 3 mwaka wa Bwana wa 2024. Mpongezeni. Kwa hiyo huyu ni paroko wenu. Nilikuwa nasema ni paroko wenu, paroko wenu, sijui nani aliwaambia, sasa nawaambia. Huyu ni baba paroko wenu na anasimamia na kuongoza shughuli zote za kiroho, za kimwili na za mazingira. Ni huyu ndiye msimamizi na ndiye kiongozi mkuu. Naomba mumpokee, mumpende, mumwombee na mpe ushirikiano hai. Pamoja naye atakuwa na Padri Mikael Tesha hapa parokiani. Padri Mikael Mushi hapa parokiani. Naomba uje hapa na wewe. Kwa hiyo hawa wenu hawa ni viongozi wenu hawa. Nyinyi mna bahati, kati ya parokia chache sana huku jimboni, karibu parokia 95, nyinyi mna mapadi wawili, tena wana nyuso ambazo zimejaajaa. Zimejaa tabasamu ya kiinjili. Sio kwamba zimejaajaa mambo ya kijinga, zimejaa tabasamu ya kiinjili, tabasamu ya kiinjili, furaha ya kiinjili. Kwa hiyo sasa hapa ninaomba mwapokee hawa viongozi wenu, watoto wenu, mababa wenu wa kiroho. Muwapokee, muwapende, muwaombee, muwalee pia. Hawajakamilika katika malezi. Malezi endelevu ni mpaka kufa. Muwalee na muwape ushirikiano hai. Bila ushirikiano hakuna lolote litakalokwenda. Tunawatakieni kila la heri na baraka za Mwenyezi Mungu. Tuwapongeze tena.